Karibu sana kwenye Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kukusogezea habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Huu ni uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius, ni uwanja wa Benjamin William Mkapa, ni jijini Dar es Salaam, pembezoni kabisa mwa jiji la Dar es Salaam, karibu katika wilaya ya Temeke, ndani ya uwanja wa Benjamin William Mkapa. Hao ni timu ama ni club kutoka kule South Africa, Marumo Gallants, wameshaweza kuwasili hapa katika viunga vya mkoa wa Dar es Salaam kwa lengo la minajili ya kwenda kucheza katika mchezo wao wa nusu fainali duru ya kwanza katika ardhi hii ya Tanzania. Hao ni wachezaji wa Marumo Gallants wakiwa wanafanya mazoezi kuiweka mili yao sawa ili kujiandaa katika mchezo wa kesho. Nikupitishe tu kwa haraka haraka ujio wao Marumo Gallants kutoka hapa Tanzania. Walitakiwa waje siku ya Jumamosi majira ya saa 10 kamili za usiku, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo walivyokuwa wakitarajia, ama imekuwa tofauti na vile Watanzania tulivyokuwa wakitarajia. Jumamosi ikapita na Jumapili nao pia ikapita. Wameweza kuwasili hii leo majira ya saa 11 kamili za alfajiri ya hii leo, na mpaka hivi sasa wameweza kufika hapa katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa, na hayo ndiyo mazoezi yao ya kuifanya miili yao kuwa bora zaidi, kujiandaa na kesho katika mchezo ambao unaenda kutupa karatao ya kwanza. Marumo wapo nafasi ya 14 katika ligi ya PSL kutoka kule South Africa, lakini Young African wao wakiwa na alama 74 wakiwa nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi ya Tanzania, ligi ya NBC Premier League. Kwa hiyo ni timu ambazo mbili zinazoenda kukutana, na mmoja akiwa anaongoza ligi na mwingine akiwa mwishoni kabisa mwa msimamo akiwa katika nafasi ya 14 katika ligi ya South Africa. Kwa hiyo ni Marumo hao wakiendelea kufanya mazoezi hapa, kuifanya miili yao kuwa bora zaidi na kuifanya miili yao kuwa katika timamu zaidi, ni kwa lengo tu la kuifanya miili yao kuwa bora zaidi. Ink Media tupo ndani ya uwanja Benjamin William Mkapa tukiendelea kukujuza kwa taarifa zote zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Sports Update ya Ink Media. Mimi naitwa Mpekuzi.com. Kazi yangu ni moja, kwa kusogeza habari popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram. Tunapatikana kupitia Ink Media TZ, lakini vile vile tuko mjanja zaidi ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu kupitia Ink Media TZ kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazojiri nje ya mipaka ya Tanzania. Subscribe pale, bonyeza alama nyekundu ili mwisho wa siku uweze kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako. Mimi naitwa Mpekuzi.com na hii ni Sports Update ya Ink Media, na hapa ni uwanja wa kimataifa wa uwanja wa mpira Benjamin William Mkapa, na hao ni Marumo wakiwa wanafanya mazoezi kidogo kuifanya miili yao kuwa bora zaidi na kuiweka miili yao kujiandaa katika mchezo wa kesho, katika mchezo huo ambao wataitupa karatao ya kwanza katika uwanja Benjamin William Mkapa katika hatua ya nusu fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo wamewatoa Pyramid, na Pyramid ni miongoni mwa klabu ambayo ilikuwa ogopeshwa, ilikuwa ni klabu ambayo ilikuwa klabu inayoogopwa katika mashindano haya. Baadhi ya wadau wa Tanzania na wachambuzi walisema kwamba Marumo Pyramid huenda ikawa ndiyo mabingwa wa hili kombe la shirikisho, lakini imekuwa tofauti na vile ambavyo watu walivyokuwa wakitarajia. Kile ambacho walichokuwa wanakiamini wao kimekuwa tofauti. Pyramid akaweza kutolewa na Marumo, na Marumo hao sasa wakiwa wametinga katika hatua ya nusu fainali. Yanga wao walikutana na Rivers United. Mchezo wao wa robo fainali ulianza kule nchini Nigeria na waliweza kupata ushindi wa mabao 2-0 na magoli yote yakifungwa hayo na Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo ndiyo tafsiri Ya kuanzia hapo ambapo walipokuwa wameanzia na mpaka kufika hapa ambapo walipokuwa wakifikia. Hii ni Ink Media, popote pale ulipo Tanzania na hata ukiwa nje mpaka Tanzania, tu follow kupitia Facebook na Twitter na pamoja na Instagram, tunapatikana kupitia Ink Media TZ. Hii ni Sports Update Ink Media.